Mchawi, ni mchawi.
Wewe, my daughter unasikia? Nitawapiga nyinyi wote, unasikia? Jaribu kugusa mtoto wewe,
Nini ni
wewe, hao ndo wapiga. Wachana na boma yangu, unasikia? Wachana na boma yangu, unasikia? Anitumie nitumie mama yangu, bibi yako kuombe sikuombe, ono my business.
Mbona hukuniambia una record?
Nini tutarecord?
Na tupindi mambo ya social media.
Lazima Wakenya wajue na wanaume wengi wenye wako na tabia kama yako.
Usonga huko.
Nitawapiga nyinyi wawili, nitawapiga.
Huko. Wewe ni nani sasa?
Wewe si nilikutoa kwa bizi ya makaa.
Bro, huyu ni nani bro sasa?
Si nilikutoa kwa bizi ya makaa.
Lazima
Nikakupeleka majuu after that.
Lazima ushout.
Lazima ni shout. Lazima ni shout, lazima kila mtu ajue. Derrick, huyu ni nani?
Ni nini inaendelea?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani kwanza?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi ni bibi yake, wewe ni nani?
Uongo.
Mimi ni bibi Hebu ambie Derrick mimi ni nani?
yake?
Huyu no wife.
Binai unaenda nayo wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa, baba ya Diana amefika. Tunataka tuongee na baba ya Diana kidogo. Mzee, habari yako?
Salama sana.
Uko salama?
Niko salama.
Pole sana, najua hujui meeting inahusiana na nini, lakini kwa utaratibu tutajua ni nini inaendelea hapa.
Mi hata nimepigiwa simu ndio nimefika hapa nikapata mtoto wangu ako hapa na tumekaa for long tujaonana na yeye.
Oh, mjaonana.
Sasa nimemwona nimefurahi sana.
Lakini kuongea mnaongea kwa simu.
Naongeaga na simu vizuri sana. Na nimefika nimefurahi kuona Diana.
Wewe Diana.
Ushaijenga huko nyumbani.
Diana niulize.
Wewe tulia.
Diana niulize, uliambia babako kitu yenye inaendelea hapa?
Hapana.
Hakuna kitu ulimwambia? Ungependa ajue, si ndio?
Mm.
Okay, sawa sawa. So daktari, hapa tuko na mzee wa Diana wenye ulikuwa umesema tumtafute.
Mzee, habari ya leo?
Salama.
Nashukuru kwa kufika kwako, pole kwa safari.
Asante.
Najua ni mkutano ya ghafla ambaye wamekupigia tu simu, lakini ni mambo ambaye nilitaka ufike ili tuweze kuongea kidogo. Pole, mi naitwa Daktari Magongo na kuna ka meeting tumekuwa nako kidogo na tumezungumza na kuna mambo imetokea ikabidi mpaka tukutafute pia.
Mambo gani tena imetokea?
Ni mambo ambayo inahusu huyu msichana yako na
Msichana? Msichana wangu amefanya nini?
Mara ya mwisho wewe ulionana na yeye lini?
Ngoja kwanza wewe mzee. Wewe ni mzee, atu wewe daktari. Daktari wa nini?
Nyamaza.
Daktari wa ng'ombe ama daktari wa mbuzi? Tulia nikwambie. Usilete mambo ya daktari hapa na msichana wangu. Huyu msichana wangu namjua vizuri. Sio ukileta mambo ya daktari, sijui daktari wa nini? Kama ni wa ng'ombe ni sawa, lakini kama ni wa hizo mnajiwekea mambo ya dawa, si kwa mtoto wangu tafadhali. Hebu endelea nisikie story zako.
Kabisa, mtetee.
Ya, mambo ambayo iko hapa, mimi sikai huku na labda ndio mara yangu ya kwanza mimi na wewe kuonana. Mimi na yeye nimeitwa nikaambiwa kuna kesi iko hapa, daktari, naomba ufike ili tuweze kujua vile tunasaidiana, na nilifika na tumeweza kuzungumza. Kuna mambo ambayo imetokea kidogo moja mbili, na huyu kijana amekuwa nje.
Huyu kijana mjua alikuwa nje. Na alikuwa msichana wangu akishatoka nje akikuja kufanya ndoa na msichana wangu. Sasa hiyo ndio najua. Sasa mambo gani ya madawa sijui kuna nini sijui hiyo. Lakini baba ya kijana naielewa.
Nani Diana, mbona babako anaongea ni kama anajua kitu inaendelea hapo? Ulikuwa umemwambia kitu?
Hapana.
Okay.
Si aseme kila kitu. Kwa nini ananyamaza saa hii?
Wewe dinosaur hii ongea.
Si uambie babako Moleka na dinosaur.
Naomba mtulie tu sababu mimi ndio niliitisha huyu mzee afike. Naomba, unajua sababu yeye hajui kitu ambaye inaendelea, na ndio maana namleta ili aelewe nini ambaye inaendelea hapa, na yeye pia ajue, sababu najua mkianza kumrukia na maneno yeye haelewi ni nini ambaye iko hapa, si ndio mzee?
Tutajuaje ajui? Tutajua aje ajui ama ni kujifanya maybe anajifanya hapa.
Wewe madhe tulia. Sasa tumekuja kwa daktari, nataka kujua kile kinaendelea na unaosha mdomo.
Sasa mzee, huyu msichana yake amekuwa na kesi na ni kesi ya ulaghai. Huyu kijana anamdai, huyu kijana amekuwa nje vile unajua, na amekuwa nje miaka 2 na amekuwa akitumia huyu msichana pesa ili aweze kufanya maendeleo, na akikuja vile umesema walikuwa waoane, si ni hivyo?
Sasa ni sawa, sikatai. Unajua hata kama anamtumia pesa wanasaidiana, mimi sijui kama anamtumia pesa anunue vitu anafanya venye anafanya. Mimi msichana akitumia pesa ananiambia unaongea na Derrick, kwa hiyo mambo ya pesa atatumia mimi sijui. Anaambia unaongea na Derrick, tunapanga mambo ya harusi. Sasa kile kitu najua saa hizi ni vile Derrick amefika tufanye harusi. Lakini sasa ati mtoto ako na pesa ya Derrick. Hiyo ni pesa wanasaidiana kimaisha venye unaweza kusaidiana.
Kwa nini?
Anasema anamtumianga pesa. Kwa nini bibi yako anahangaikanga kwa nyumbani? Wewe unatumia pesa kukunywa tu kwa ushago.
Mambo yangu na bibi yangu na familia yangu wachana naye.
Unakunywa pombe na asaidiangi bibi yake.
Lazima nikunywe, lazima nikunywe.
Bibi yake anakujanga kwangu kuniomba chakula.
Si lazima mimi nikunywe. Pesa napea mtoto wangu, lazima nikunywe.
Eh? Kumbe mnakula pesa na huyu mtoto wako anakutumia pesa ukunywe.
Wacha bibi yangu analima,
Kwenda huko analima.
shamba alime. Analima viazi na mahindi na anakamua ng'ombe. Lakini sasa mimi pesa yangu na pesa yangu mimi nakula pesa yangu. Hiyo ni pesa yangu na mtoto wangu ananipea nakula. Sasa hivi wana Derrick. Sasa nikule sasa pesa vizuri. Kijana leta mali nikule sasa wewe mchana.
Hakuna pesa ingine mnakula yangu. Hakuna pesa yangu mnakula ingine. Kwanza akwambie venye amekula mali yangu mingi.
Na naomba mtulie mzee, ndio nilikuwa naeleza kwamba huyu msichana amekuwa anatumiwa pesa mingi sana, na huyu kijana vile amekuja
Mwambie 200,000 kila mwezi.
hakuna kitu ambaye amefanya. Na mbali na hiyo, kuna ako na mtu, na huyo mtu ni mzee hata umri ya kukushinda wewe.
Ati mzee tena.
Dadi, hizo vitu
Hata ujui
Mzee mgani?
wanakuambia ni uongo. Dadi,
Mzee mgani?
ameshikana na huyo mzee.
hizo vitu ni uongo.
Ati uongo.
Mzee mgani?
Ni uongo.
Mwangalie.
Mzee tena.
Unaweza sema ni
Dadi, hizo vitu ni uongo.
Lakini huyu mtoto wangu mimi namjua. Huyu hawezi kuwa na mambo kama hiyo.
Ngojea uambiwe.
Msimwekele, msimwekele.
Ngojea daktari amalize kukuelezea.
Hakuna daktari, hata daktari, wewe daktari ni muongo wewe.
Mwangalie. Kwenda huko.
Ona, ukiongea mambo yote, ukiongea kila kitu, usiongee mambo kuhusu mtoto wangu, sawa?
Si amekuwa hapa sasa tumemwona.
Hapo na tuelewane. Wewe ongea tu lakini ubao mtoto wangu sitaki kusikia.
Unasema hivyo na amekuwa hapa. Si amekuwa hapa sasa tukamuona.
Wewe kwani wapi?
Si amekuwa hapa tukamuona.
Alikuwa wapi?
Si ametoka hapa sasa hizi.
Wewe huyu mtoto wangu hawezi kuwa na mambo kama hiyo.
Jifanye hivyo na mtoto wako.
Wewe daktari, hebu ongea mambo yako ya uongo.
Mtoto wako mchawi, mrogi huyo.
Mtoto wangu mzuri sana huyu, Diana mtoto wangu mzuri.
Aki ile butu inaenda kukupiga we mzee.
Mtoto wangu ni mzuri sana Diana. Hakuna mtoto gani?
Pigwa na
Diana ni mtoto wangu mzuri.
Mtarudi na yeye huko ushago kwenu.
Nasikia daktari? Huyu mtoto wangu namjua ni mzuri.
Huyo mtoto wako si mzuri hata kidogo.
Si mzuri.
mchawi huyo.
Mtajua uzuri wake, mimi najua uzuri wake.
We nyamaza, usiambie babangu kitu.
Mimi ndio nimemzaa, nimemlea.
Nyamaza, nyamaza pia wewe.
Ako na mali yangu na hiyo mali yangu ndio nataka.
Unamwambia nini?
Sasa ndio unapata mdomo ya
Nani?
Ako na mali yangu mtoto wako.
kuongea.
Hata yako na mali yako.
Eh.
Susikie chenye anataka kusema.
Niliachia huyu mali yangu akapea huyu.
Na akamaliza yote.
Hapana, lakini si kwa Diana.
We dadi, unajua hizi vitu zote wanaongea ni uongo.
Ulipea mtu mwingine. Ulipea mtu mwingine, si Diana mlipea mtu mwingine.
Kwenda huko
Mlipea
Hii ni
Mzee,
unafikiria kuna hata
mtu mwingine.
dinosaur unalea, hii ni dinosaur unalea.
ujui ukweli.
unajua nikiangalia mzee ni kama hajaelewa kitu inaendelea hapa.
Iko sawa? Naipenda.
Tunafaa
Anapinga badala akae ambiwe.
tumuelezee hii mali ilitokana aje ndo ya akafika mtoto wake kulaghai mali ambayo ilikuwa ya nani, ya Selina.
Unajua sasa mzee ni ile yako juu, hataki kusikiza, na mimi niko namuelezea, lakini yeye anashikia mtoto yake nguo. Naelewa wewe ni mzazi na huyu ni mtoto yako, lazima usimame na yeye, lakini ni vizuri ungenipea muda kidogo usikie ni nini ambaye nakuja kukueleza na ni nini ambaye imetokea na ni nini ambaye imefanya tukuite hapa. Naomba tu nisikize kidogo, na vile nimekuwa nakueleza kwamba huyu kijana ametumia pesa mingi sana kwa huyu msichana, na huyu kijana vile amekuja amepata huyu msichana hakuna kitu amefanya. Mbali na hivyo, huyu mama ambaye unaona hapa walikuwa na mahusiano na huyu kijana kabla hajaenda nje, na huyu msichana aliachia huyu kijana vitu mingi sana, gari, nyumba na hata shamba.
Mwangalie.
Na hiyo vitu huyu kijana vile alienda aliachia huyu mwanamke, na vile amerudi huyu mwanamke amekataa kwamba hakuna kitu ambaye aliachiwa hata moja.
Anakataa, anakataa na daktari amesema ametumia pesa kijana wangu. Mwangalie.
Na wakati tumekuwa hapa kwa kikao kabla ufike, huyo mzee ambaye anakuambia ni mtu wake alikuja mpaka hapa na kila mtu amemuona.
Si ndio? Na utake kujua ni mzee hata kukushinda.
Na
Ni mzee kukushinda, anapendana na mzee kukushinda.
Mzee wa msichana wangu.
Si umuulize, si ndio yako hapo?
Dadi, wanakudanganya hizi mambo.
Huyu.
Si unajua hawa wanakudanganya hizo mambo.
Angalia, unadanganya na tumemwona hapa sai.
Si unawajua wewe.
Hapana, lakini si ai huyu kweli.
Wewe jifanye hapo, bado hujasikia kila kitu.
Unajua mtoto wangu huyu. Huyu mtoto wangu nimemlea vizuri sana.
Hapo hauna mtoto, hapo hauna mtoto.
Mchawi, ni mchawi.
Umwambie nipe mambo nini mali yangu.
Anashikana na wanaume huku Nairobi. Kumbe mamake anahangaika huko nyumbani
Nataka haki yangu. Hai?
Kweli kweli Diana.
ameshikana na wanaume.
Hapana.
Unashikana na mzee.
Unajua tu wanakudanganya.
Hapana, lakini huyu mtoto wangu namjua vizuri sana.
Baba Diana, Baba Diana, siwezi kukudanganya kitu kama hii.
Hakuna kitu unajua kuhusu huyo mtoto.
Huyu ameshikana na mzee huku Nairobi amemweka, ndio maana hata kujangi kusaidiana nyumbani.
wacha nimuelezee.
The last time alikuja nyumbani ni siku gani? The last time
Hakuna kitu yenye unajua.
Sikatai akuje nyumbani lakini naye antumia do.
alikuja ni siku gani? Akujangi nyumbani na ni wewe tu anatumianga pesa.
Hiyo pesa anatoa wapi?
Kwa nini atumiangi mama yake?
Wewe unajua wapi mama wangu?
Hiyo pesa anatoa wapi?
Unajua wapi?
Si mamake anakujanga kwangu.
Wewe unajua wapi?
Si mamake anakujanga kwangu kunieleza shida yenye anapitia. Baba yake ndo anatumiwanga pesa, kumbe anakunywa huko nyumbani hawezi kusaidia bibi yake.
Sasa nikitumia pesa shida yako iko wapi?
Shida yangu ni kwa sababu huyu msichana wako ni mchawi, ni mchawi.
Ona, fanya hivi, fanya wewe, my daughter miss, unasikia?
Dadi, wacha. Nitakupiga mamangu.
Unasikia?
Nitakupiga mamangu.
Nitawapiga nyinyi wote, unasikia?
Nitakupiga mamangu.
Jaribu kuguza mtoto wewe, wewe,
Kumbe huyu baba umekosa adabu kuliko mtoto wako.
Kwenda huko,
wewe,
Nini ni wewe?
jaribu kupiga msichana.
wewe, wewe, hao ndo wapiga hawa.
Jaribu. Jaribu.
Waachana na boma yangu, unasikia? Waachana na boma yangu, unasikia?
Tulia,
Jaribu.
Anitumia sinitumie mama yangu, bibi yako kuombe sikuombe, ona my business.
Achana na mama yangu.
Mbona anakujanga kwa boma yangu kuniambia vile shida yenye anapitia?
Shida gani anapitia?
Imagine huyu anatumiwanga pesa na asaidii bibi yake,
Anakamua ng'ombe hivi, anauza maziwa. Mimi nakula pesa.
Kukunywa.
hanunui chakula. Unaenda kukunywa na wanawake huko nje, unakunywa na wanawake huko nje, kwenda
Nikunywe niwe mrevi, Wacha nikunywe, pesa ni zangu. Mtoto wangu, mtoto wangu.
Mwenye ana
huko.
Sawa.
adabu.
Naomba
Adabu gani ana?
Mwenye ana adabu.
Ameshikana na mzee.
pigia mama yako kelele.
Ameshikana tu na baba huko.
Wewe kwa nini?
Keti chini uambiwe kenye mama yako
Wewe tu kwa tulia.
Kaa chini
amefanya.
Wewe
uambie hiyo msichana wako ameshikana na mzee.
Hautakufa watu wetu.
wewe nitawapiga nyinyi wote, unasikia?
Tulia.
Hautapiga watu wetu,
Nitawapiga nyinyi wote.
Kwenda huko, hebu keti hapa,
umekosa adabu kama huyo mtoto.
Msiongee ubaya kwa mtoto wangu, unasikia?
ambiwe ukweli. Daktari, maliza kumwelezea huyu mjinga.
Msijaribu kuongea ubaya kwa mtoto wangu nyinyi.
Lazima anipee mali yangu.
Huyu ndio mtoto wangu.
Tunaona venye wanashinda wakiongeongea huku juu wanajua ni uongo. Wewe sasa ndio
Ah, good.
Unakuja hapa.
uko na gasi za kurusha hiyo mdomo wewe.
Sasa ndio unaongea. Sasa ndio unaongea.
Mwili uko chini.
Jaribu, jaribu,
Sasa umepata mwili.
Wewe.
Mimi nitakuwekelea, mimi nitakupiga wewe.
jaribu, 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 jaribu.
Moja na baba yako.
Tulia, tulia uambiwe na daktari hapa maneno mtoto
Usishike mtoto wangu hivyo.
Wewe sitaki
wako anafanya.
Kwenda huko.
Mwambie.
kujua mtoto wangu ni mzuri. Hiyo ndo najua mimi.
Si mtetee kabisa, mtetee.
Daktari, patia daktari nafasi aongee. Daktari, mwelezee hiyo maneno
Daktari ongea. Unasikia venye daktari, nimetulia ndio tu nisaidie.
Daktari, maliza uongee.
Sina maneno mingi.
Acha daktari amalize.
Huyu hata umama sijui ni nini bado anafanya hapa.
Patieni daktari
We
Ungekuwa
nafasi aongee.
kinyonga, wewe nyamaza.
ushaenda huko. Ungekuwa ushaenda huko.
Kigeugeu kinyonga.
Kige.
Wewe naye nyamaza.
Ai?
Acha tu
Na
Dinosaur.
ninyamaze.
naomba mtulie. Mzee, acha nikueleze sababu wewe ni mzee na wewe ni mzazi.
Ni mzee na mimi mzee, lakini sitaki kusikia mambo yenye zinavunja moyo wangu.
Ni
Utaambiwa ukweli wa moyo hata haijavunjika bado.
Tafadhali. Tafadhali.
ukweli, ni ukweli, mimi
Tulia usikie ukweli.
Tafadhali.
nakuelewa na ndio maana nimekuita hapa.
Na huyo msichana atoe mkono kwa uso. Saizi ndo naanza kuona aibu.
Na hali ambayo imekuwa hapa si hali mzuri, sababu huyo msichana wako ameweza kutishiwa na huyo mwanaume anaweza mfanya kitu mbaya.
Wewe wachana na mtoto wangu. Simpigie akuje huyu mwanamume mgani huyo anatishia mtoto wangu? Mgani huyo?
Huyu mtoto unajua ako na mimba ya mwezi ngapi?
Alikwambia ako na mimba?
Sahii una maneno ya kusema.
Mimba?
Sahii umenyamaza.
Mimba tena.
Ya, ako na mimba.
Wewe Diana, uko na mimba?
Na si ya Derrick. Hiyo mimba si ya Derrick. Aseme ukweli.
Niko nayo.
Uko na mimba?
Niko nayo.
Na si ya Derrick. Na alisema si ya huyo mzee.
Mimba itakuwa anaenda na si ya Derrick.
Na alisema si ya huyo mzee.
Ni ya nani tena?
Na si ya huyo mzee mwenye amemuoa.
Bado hata hujashtuka wewe.
Muangalie. Gold digger wewe.
Na kitu ile mzee, mimi najaribu kushangaa, unajua huko anajaribu kutufunika hapa na hii mambo yote unajua.
Kwa pamoja na huyo baba yako.
Kwa nini unajaribu kutufunika?
Hapana. Mimi kusema ukweli, mimi hata nimepigwa simu, mimi sikuwa najua kitu kama hii. Sikuwa najua kitu kama hii. So
Na hizi pesa ambayo unatumia huo mbona huo uulize
Zinatoka
sasa
inatoka wapi?
wapi?
pesa natumia, unajua saa hizi nikuulize, nimetumia pesa juu najua inatoka kwa Derrick, inakuja kwa msichana wangu, anakuja kufanya harusi. So mimi nikitumia pesa, mimi na pesa najua zimetoka kwa mtoto wa, sio za mtu mwingine. Pesa najua ni za Derrick.
Unapenda hizi pesa. Kwa nini umsaidiangi Mama Diana? Kwa nini usaidiangi Mama Diana?
Namsaidia na nini? Mama Diana analima.
Kazi ni kutumia hiyo pesa na wanawake huko nje.
Mama Diana analima. Mama Diana analima.
Unaenda kwa baa unaamka asubuhi.
Auze maziwa, auze viazi,
Ausema kitu gani?
Na wewe kazi yako
ajipa kazi yangu ni kunywa.
Na wewe ni kukunywa na kushirikana na wanawake huko.
Kazi yangu ni kula pesa ya mtoto wangu.
Wacha aibu iwakujie.
Nakula maziwa ya mtoto wangu.
Wacha aibu iwakujie mwanikwe nyinyi wote.
sasa ndio hiyo aibu, ako na mimba na hata ijulikani ya nani.
Ndio hiyo mimba ajui ni ya
Mimba.
Aibu.
nani na sio hiyo mzee.
Aibu, shameless.
Shenzi. Na hujamwambia yeye ni mchawi. Hujamwambia yeye ni mchawi,
Tuongeze hiyo point.
Acha daktari amwambie.
amechukua boxer ya kijana yangu.
Daktari, aki tafadhalini daktari ongea. Ongea daktari.
Unajua sasa kila mtu haka anaongea na hii nafasi ilikuwa ni mimi nielezee kila kitu, lakini sasa naona kila mtu anarusha mdomo. Ndio maana nawapea muda nyinyi na yeye muongee. Unajua sasa kila mtu akiongea hakuna vile tutaelewana. Mzee, hii maneno ambayo iko hapa hivyo unataka kusema hakuna kitu ambayo unaelewa.
Daktari, kwanza unajua ushanipe shock, nimeshtuka.
Hata hiyo shoka itakupiga bado.
Umeniambia ati mtoto wangu ako na mimba. Unajua nimeshtuka mimi. Na hakuna kitu ninajua.
Na hujaongezea ujue ijulikani ni ya nani.
Sijui kitu yoyote mimi.
Make matters worse, hiyo mimba hata si ya huyo mzee mwenye
Hakuna kitu najua kitu.
Hata si ya Derrick.
amemuoa. Ndio ujue msichana wako sijui umelea nini huyu.
We, Diana.
Usi ni malaya tu.
Hivyo ndivyo nimekulea kweli?
Akwenda kurandaranda na wanaume huko nje.
Hivyo nimekulea. Sasa si Derrick, sasa mimba ni ya nani tena? Hebu niambie ukweli.
Kwani
Unajua
Mzee
ataongea?
kitu ile iko hapa,
Hebu niambie ukweli.
Wacha daktari aongee.
huyo mzee anajaribu kutufunika na hii mambo anajua. Hii pesa vile huwa unakula, huwa unajua inatoka wapi?
Mimi najua natoka kwa Derrick, mimi sijui natoka kwa mzee mwingine. Natoka Pesa juu mimi mtu mwenye anajua, mtu mwenye mimi najua ni Derrick, si mtu mwingine.
Kumbe unajua. Kumbe unajua.
Sasa ukiniambia ati ya mtu ya mzee mgani?
Aha.
Mimi najua Derrick.
Kumbe hizi familia zote tu ni
Daktari, unaweza fanya huyu akule nyasi kwanza.
Jifanye kabisa, wacha mwanikwe hapa sahi.
Wewe unaongea sana.
wanataka vitu za watu.
Mwanikwe, wacha
Kwani unajua mambo ya kwangu?
Hii familia imechanganyika.
daktari hapo. Najua maneno yako yote ya boma yako.
Unajua mzee ni vizuri, unajua wewe huyu msichana maisha yake saa hii vile tunaongea hivi iko hatarini. Na huyo mzee vile ametoka hapa ako
Mbona hujaambia babake huyu ni mrogi?
We nyamazisha.
na bunduki.
Kinyonga, nyamaza.
Yako na bunduki.
Amekuwa hapa hata na bastola na ameweza kutishia hapa watu na ameambia huyo msichana wapatane kwa nyumba. Ndio maana imefanya nikuite ili ujue kitu ambaye inaendelea, kitu chochote kibaya kitokee huyo msichana usiweze kulaumu mtu yoyote, sababu hata hii
Hakuna. Sasa kwanza nikwambie kitu moja.
Akufe na huko.
Daktari, unasema daktari, fanya hivi.
ndio.
Eh? Huyu mzee anataka ujue vile utampata. Nataka hiyo maneno nisikie vizuri kutoka mimi kwa kinywa ya huyo mzee.
Na kwa nadhani mzee rika yako.
Sitaki kuambiwa ati uliambia ati mzee alikuwa anamtishia.
Mzee mwenye ni kushinda.
Nataka akuje huyo mzee ujue vile utampata. Wewe daktari, akuje nisikie akisema akikiri kwa kinywa yake ati huyu msichana mtoto wangu ako na mimba yake. Sawa?
Hata si
Si
Juu hiyo siwezi amini.
yake.
yake. Wacha kusema ni yake. Huyu msichana wako alishatuambia hapa hiyo mimba si ya mzee wake.
Mbona sasa
Ni ya nani tena?
Si umuulize.
haongei?
Tena ni ya nani?
Muulize, si uko naye hapo.
Si mbona amenyamaza?
Tena ni ya nani?
Kwa nini amenyamaza?
Si umuulize. Kwa nini amenyamaza?
Diana, mimba ni ya nani tena?
Si ameshindwa kuongea.
Si ya mzee alikuwa hapa na tena ni nani mwingine?
Aibu itakulamba hadi kwa kaburi yako wewe.
Aibu, nilikuambia machozi yangu iendi bure.
Mimba ni nani mwingine? Mimba tena ni ya nani?
Si uongee.
Na bado hajakuambia, bado amie ni mchawi.
Si ya mzee. Tena ni ya nani?
Si yake.
Msichana ama ni
Tena ni ya nani?
Najua baba mtoto.
Jamani.
Si unaona? Malaya tu, umalaya tu imeta pesa ya haraka.
Huyu ndio ulikuwa unasema mtoto wangu ni mzuri, mtoto wangu ni mzuri huyu.
Kwa nini kwa nini hakutosheka na kijana yangu? Mbona hajatosheka na huyo mzee?
Huyu. Huyu.
Lakini akuwe mbaya akuwe mzuri ni mtoto wangu.
Ni nini anatafuta huko nje? Hata kama aibu iwaende, aibu iwaende.
Wacha kwa tusofu maneno na yeye. Tutasofu na yeye maneno yake tutajua. Haina shida, haina shida. Haina shida.
Wacha bado daktari
Wacheni hapana,
Haina
hajamaliza kila kitu.
wacheni daktari aongee.
shida, haina shida, haina shida.
Daktari maliza kuongea.
Wachanani na daktari aongee.
Daktari maliza.
Ongea daktari.
Mbali na hiyo, najua huyu msichana yako ni mtu ambaye ni mjuaji na kuna mahali huwa anaenda. Nilitaka tu mwenyewe aeleze wapi huwa anaenda huko Kitui.
Imagine.
Eh? Kitui.
Yaani alikuja Nairobi akaribika kabisa na maneno ya wanaume.
Diana.
Atosheki na mwanaume mmoja huyu.
Diana.
Akaona Nairobi
Kumbe kuna wengine.
Diana.
haimtoshi akaenda Kitui.
Kumbe kuna wengine.
Tena Kitui tena.
Tuongee we kinyonga hii.
Tena Kitui. Unafanya nini Kitui?
Fucking.
Eh? Siongee Diana, unafanya nini Kitui?
Niekelee huyu mtu makofi mbili tatu aweze kuongea.
Binai, tunaweza wacha daktari aongee.
Hapana wewe usinipige mtoto. Kama ni kuongea mimi nitafanya ongee, si wewe utafanya ongee.
Aongee haraka, aongee haraka, aongee
Mimi nitafanya ongee, sio wewe.
Najua wewe unajua hiyo ukweli.
haraka.
Diana, hebu niambie.
Unajifanyisha hapa na unajua hiyo ukweli.
Unaenda wapi Kitui? Kitui ni kwa unaenda?
Kwa auntie.
Anti, kufanya nini?
Tuseme kuroga Derrick.
Suseme umechukua box ya kijana yangu na ukamweka kwa chupa.
Sasa hauna maneno.
Mjinga wewe.
Shenzi.
Diana, umekuwa mchawi? Ushakuwa mchawi?
Wacha daktari aseme, huyu hawezi ongea.
Yaani ulikuja Nairobi ukaharibika.
Huyu hawezi ongea.
Diana.
Hivi vitu yote tumemuuliza hapa ni mzee hakuwa anakubali.
Ni wewe ama ni photocopy ama ni wewe? Ni wewe?
Mm.
Walala.
Hiyo wala la hata
Diana, mali yenyewe uko nayo yenye wanadai?
Bado hujafika. Daktari
Sina.
Hauna.
siuambie baba yake yeye ni mchawi ameniwekea kijana kwa chupa.
Hauna kitu yoyote ya Derrick.
Sina.
Mm.
Mm.
Ati anasema nini?
Anasema hana mali yoyote ya Derrick.
Wewe utajua kwenye
Si unaona?
Mzee, before
Si unaona?
utanitolea mali yangu wewe.
niende, nilikuwa na nyumba. Nilikuwa na gari na nilikuwa na kashamba. Nilimwachia Diana. Ndio nikirudi tupate ametengeneza tengeneza tuweze kuoana. Saa hii amegeuza kila kitu imeandikwa jina yake. Hata sina kitu yoyote.
Ni ujinga yenye uko nayo. Si ni ujinga.
Tulia madhe, ni aliniroga.
Si ni ujinga yenye uko nayo.
Ni venye ameniweka kwa chupa.
Na kabla ya kuroge,
Ati alikuroga.
Ameniweka kwa chupa.
nilikuwa nimekwambia ni nje hiyo msichana uachane na yeye.
Urogwe usirogwe, nataka mali yangu.
Na hizo vitu nilimwachia zilienda wapi kuficha?
Nataka kila kitu yangu.
Amebadilisha zimewekwa jina yake. Muulize.
Diana, vitu ziko wapi?
Hata
Hata jana alinifukuza
Nyumba iko wapi?
utajua aje na hajatuma
kwa nyumba.
Gari iko wapi?
pesa.
Na jana bado alimfukuza kwa nyumba.
Iko wapi?
My
Jana bado alimfukuza kwa nyumba. Alimpangia watu wakamfukuza kwa nyumba.
Fukuza sasa sina mahali pa kukaa. Unaona venye nakaa?
Akakufukuza wewe.
Eh.
Na sasa Diana nikuulize, ulikuwa unaambia mtaoa na Eric aje na ushamfukuza kwa nyumba?
Aha. Na ameoleka na huyo mzee.
nyumba yangu. Nyumba ambayo ni yangu.
Ameoleka na mzee for 2 years.
Sasa huyu mzee anasemekana alikuwa hapa.
Ameoleka na mzee for 2 years.
Eh? Sijui ni sugar mami wako, sijui sugar boy wako. Na huyu tunataka kuna mimba ya mtu mwingine. Na hao ni kina nani? Hao ni kina nani? Hebu niweke wazi mama. Hebu niweke wazi mama.
Niweke tu wazi.
Hakuna kitu kama mama.
Niweke tu wazi.
Hiyo si mama, hiyo ni dinosaur uko nayo, hakuna mama hapo.
Kashetani kadogo.
Diana, kama huwezi ongea tutumie mbinu nyingine yenye utaongea, na tungependa kutumia mbinu yenye tunataka kutumia ndio uongee tafadhali.
Kwani ataongea?
Hebu ongea. Diana tusikie.
Sasa hauna maneno.
Huyu ni mzazi yako, sababu labda ulikuwa unatuogopa sisi, hutaki kuongea, ndio huyu mzazi amefika hapa na ni mtu ambaye mko pamoja na yeye, sababu hii pesa mnakula na yeye. Mueleze tu. Sababu hii pesa huwa mnakula na yeye. Hakuna kitu.
Unajua tunakula pesa, tunakula pesa. Mambo saa uchende amenishtua. Tena kwa waganga Diana. Unaenda kwa waganga Diana kabisa.
How desperate are you? How desperate are you? Ulikuwa unaniwekea kijana kwa chupa na umeshikana na mzee.
Waganga
Yaani utosheki na pesa yoyote wewe.
Kwani
Na hata hakuna investment yoyote ametengeneza huko kwao nyumbani.
Harusi yako na Derrick kwani kumeendaje?
Tamaa.
Mimi nilikuwa najua harusi yako inakuja kufanya harusi wewe na Derrick. Kwani nataka kumeendaje tena? Umegeuza? Ushageuza? Ushageuza?
Ashakataa Derrick hata.
Ushageuza maneno mimi sijui.
Atambui Derrick tena.
Sasa unanitumia tu pesa.
Alikujua na mwanamke mwingine dadi.
Yako na mwanamke mwingine?
Huyu mwenye anasema ati mali aliachia Derrick, Derrick akaniachia.
Jamani. Kwa hivyo hata mali ya Derrick akuachia si yake.
Alipewa na huyu mama. Huyu ni mama wake.
Mnani
Kwa jina yake. Na pia tena amebadilisha jina na akashikana na mzee.
Wewe enda umtoe kwa chupa nipe vitu zangu. Enda umtoe kwa chupa kwenye umemweka.
Urudishe boxer kijana yangu.
Because I need, nataka property zangu zote Derrick.
Hiyo boxer ukirudisha nipeleke kwa maombi.
Sitaki kujua kama umewekwa kwa chupa ama hujawekwa.
Kenda iombewe kanisani wewe.
Sitaki kujua.
Akinitoa kwa chupa nitakwenda kurudishia mali yako yote.
Hey.
Amekuweka kwa chupa. Diana. Diana umekuwa mchawi.
Si Si alishikana na shangazi yake huko Kitui.
Umeweka Derrick kwa chupa.
Si uongee.
Wewe shangazi yake mwenye ako Kitui unamjua mzee?
Mimi simjui. Hata mimi nashangaa. Shangazi yake tena mgani?
Hata pengine si auntie yake.
Simjui mimi.
Hapa ni auntie
Mi Diana mjua msichana mzuri.
Hapana, lakini daktari ametuambia kwamba daktari ndiye ametuambia maneno na yeye tuambie vitu vya uongo. Labda babake mzee pia usiku unatudanganya.
Hapana, mimi simjui.
Mzee naona daktari. Mzee anaweza kosa kujua aje sister yake.
Unajua huyo mzee kitu ambaye aka anaongea hapa, huyo mzee na huyo mtoto yake wanajuana. Na vitu ile wako wanaongea hapa ni kujaribu kuwafunika macho.
Hata kama alienda Kitui mimi sijajua. Mimi siko naacha akiishi Kitui.
Lakini shangazi yako mwenye ako Kitui bado mjui.
Simjui. Mashangazi wangu, masista wangu hakuna mwenye ameroa Kitui. Pengine ameenda tu hivi juzi juzi.
Hawa ni waongo daktari.
Hii watu wanaongea lugha moja, kitu ambaye hamjui. Hawa watu wanaongea lugha moja na ni watu ambao wanajuana, na hii mambo ambayo huyu msichana anafanya, hii pesa huwa wanakula wote. Mbona mzee unajaribu kutufunika hapa?
Siwafuniki. Mimi siwafuniki daktari. Unajua hata daktari, naona kama hawa mama wamekuingisha kwa amekuingisha hawa kwa mpango.
Baba Diana,
Mimi siwajui.
Nikuulize, kwa hivyo ulikuwa unajua mtoto wangu akirogwa? Maybe hata walikuwa wanarogana wakiwa na yeye.
Nilijulia wapi? Nilijulia wapi mimi?
Daktari amesema kitu yote inaendelea,
Daktari, huyu daktari kama umepanga na yeye, hii mpango imesambaratika.
Nimepanga kitu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Daktari. Mimi hata simjui.
Sambaratika.
Mimi hata simjui.
Ngoja nikwambie kitu moja. Kama ndio ulimuita, ndio mnajuana. Mimi mambo ya wachai sijui.
Mwenye amemuita ni huyu.
Hata kama wewe amekwambia aje?
Mimi nilimuita na nilimuita akuja saidiane na Selina, ndio daktari akakuja kutuambia mambo ya uchawi.
Selina kama nani? Selina kama nani kwa
Wewe hujasikia kwani
Huyu ni mama wa Derrick dadi.
Wewe uko na
Huyu ni mama wa Derrick.
Saido unaongea saizi maneno ya mama.
Kwa nini amwambie ni nani? Mbona amwambie dadi huyu ni nani?
Kwa hivyo huyu Kwa hivyo Derrick alikuwa anakuja kuwa kumbe kuna sugar mami.
ni mama wake.
Eh, alikuwa na yeye hata akienda.
Wewe umesema uko na mzee wa miaka karibu
Kumbe hata uko na mtoto wangu. Kumbe hata uko na mtoto wangu hata wewe.
Uko unamchezea.
Hakuna.
Alikuwa na yeye before hata aende.
Alikuwa anajua before kijana aende, alikuwa anajua kona huyu mama. Unasikia?
Alikuwa
Alikuwa anajua.
Sasa alikuwa anajua.
Wewe.
Hapa mzee, Unaona mzee, maneno iko hivi.
Wewe.
Huyu alijua kwamba nani Derrick alijua ana date na huyu. Huyu alikuwa anajua. So ilikuwa ni mpango yake na Derrick kukula huyu mama pesa. Derrick ni uongo ama ukweli? Hebu ambia mzazi wake ako hapa.
Okay, hiyo maneno ya nani Diana alikuwa anajua.
Wewe. Alikuwa anajua.
Ngoja na sasa niulize. Diana, ulikuwa unajua huyu wako na sugar mami na unataka akuoe?
Mimi nilimuonea airport dadi. Huyu nilimuonea airport.
Sasa si huyu anasema hapa.
Nikuwekelee kofi wewe.
Wacha nimwelezee.
Huyu alikuwa anajua kuna ndoa inafanyika. Ilikuwa amalize kijana yangu, akule hiyo pesa yote yenye amemtumia na andike na jina yake. At the end of the day si ameshaoleka na mzee. Alikuwa wewe kijana yangu ya kazi gani?
Mzee wa miaka karibu 100.
Diana.
Mzee,
Uliza yeye kijana wa miaka ngapi?
Sasa mimi nimekaa hivi nikisubiria harusi na hakuna harusi na uniambii.
Na kuongezea ako na mbaba mwenye ni mzee kukuliko na ako na mimba yenye si ya wake.
Mtoto si wa mzee, shetani wewe.
Hiyo mimba si wake.
Ona ni vizuri shetani mzuri.
Na hata venye tunaongea hivi si hatujui baba ya mtoto ni nani, hatujui, yeye ndiye anajua.
Diana, Diana.
Yeye mwenyewe atuambie.
Yaani hii mambo yote imeendelea na hujai niambia. Yaani si tunakaa tukipanga mambo ya harusi, unajua Derrick ako na sugar mami na usemi.
Atakwambia aje? Na pia yako na sponsor ama ni tutamuita aje?
Ako na sponsor, ako
Amemweka kwa miaka
Na msikakae hapa mkiniita sugar mami mimi.
na hela
Ah, wewe ni sugar mami.
Wewe ni sugar mami.
Msikakae hapa mkiniita sugar mami.
Wewe ni sugar mami. Utachukuaje kijana alikuwa anataka kuoa msichana wangu? Msichana mzuri hivi.
Nitakutoa hii kofia mzae.
Utoe kofia nani kofia?
I can shoot this.
Utoe nani? Utoe nani kofia?
I can shoot this man.
Utoe nani kofia?
Wewe uongeleshe mtoto wako hapa, nataka mali yangu yenye ako nayo.
Hebu jaribu. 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 Jaribu.
I can even shoot you.
Wewe.
Na hakuna mali utanipeleka.
Wewe kumbe unakuja kuchukua vijana wadogo kasi wa mami wanakataa kuchukua
Vijana
Msichana wangu
wasichana wadogo.
really?
anachukua wababa wa miaka 90, 90.
Ai, 90 Diana.
Wewe hata huwezi aibika. Mzee mwenyewe ni mzee hata kukuliko. Hata ukiweza kamwona no murutire ngobia umwere thayu.
Hata una haya.
Ile
We.
Aha.
kinyonga ilikuwa hapa
Surely.
Diana.
Surely.
umemuona hata venye anakaa.
Diana. Unachukua mzee kuniriko.
Hata angechukua kama wewe ni sawa. Lakini wewe
Diana.
Hata angechukua rika ya babake.
ni mzee. Hata angechukua huyu ni afadhali, hata huyu anakaa vizuri.
Mzee kukuliko.
Mzee alafu ni mweusi.
Hey.
Unashangaa mpendeni.
Angechukua rika ya babake.
Hey, Diana.
Huyu ni handsome.
Ewe, hapana Diana.
Mtatuchekesha.
Hapana.
Hey,
Mtu anakaa crocodile.
Unajua sababu huyu mzee anajaribu kunifunika, na unajua mimi vile nimenyamaza hivi, kuna mambo mingi ambayo naona.
Pero, na nisiwahi kupata umaleka na mzee kama huyo.
Na mzee, mahali pahali mnaelekea wewe na huyu mtoto yako ni mahali pabaya sana.
Nisiwahi kupata umaleka na mzee kama huyo. Kumaliza.
Mami siwezi.
Mimi kitu ambayo naweza
Nisione ni aibu sana.
Diana, uchunge sana, uchunge na watu na familia kama hizi za kusumbua.
Hao wanadanganya mambo zao.
Hata unaweza pata daktari ongee.
Mahali mnaelekea mzee na huyu msichana yako ni pahali pabaya. Mimi hiyo ni kitu ambayo nakuambia tu bure, hata kama utanichukia, lakini mimi nakuambia. Sababu wewe unaona tu hapa, lakini mimi naona pale.
Unaona wapi?
Hiyo nakuacha na question mark, utajijibia mwenyewe.
Yes.
Sababu huyo mzee vile ametoka hapa, huyu msichana akirudi kwa hiyo nyumba, mtanipigia tu simu na tuko hapa kwa maredio na matelevisheni
Na sasa
Na
tutaona.
na sawa Diana, nikuulize.
siauliwe tu na kufe.
Hiyo kwa hiyo nyumba juu umefukuza boyfriend yako
Ati boyfriend, usimwite boyfriend. Hawa
ni nani?
Mwite tu Derrick.
ni ex. Mwite tu na jina yake Derrick.
Juu umemfukuza.
Simtaki huyu kama girlfriend ya bibi kijana wangu.
Sasa hiyo nyumba mnaishi na huyo mzee? Nasikia alikuwa hapa. Au mnaishi na nani?
Sio hiyo nyumba hakai na mzee, yenye anakaa na mzee wake ni ingine.
Imagine.
Na sasa utaenda wapi saa hii tukitoka hapa?
Sio hiyo.
Ama utaenda nyumbani?
Labda ataenda kwa hiyo yenye alikuwa anasema ni ya familia.
Aibu. After 2 years anarudisha.
Na hiyo nyumba sasa alikuwa anasema.
Huko asikanyange, huko
Kwenda
Siwezi rudi huko
asikanyange.
huko.
juu ameniambia nisiende.
Daktari, make sure huko akanyangi.
Sasa utaenda wapi saa hii tukitoka hapa? Juu sasa huwezi rudi huko na huyu mzee nasikia ako na fujo sana na wewe.
Sijui hata nitaenda wapi.
Lakini usijali mtoto wangu, utaenda nyumbani. Wewe ni mtoto wangu, usijali.
Uende after 2 years urudi kwa hiyo nyumba ya matope.
Ulizaliwa uko na familia, sawa? Uko na baba na mama.
Urudi kwa hiyo nyumba ya matope, hata una haya.
Utarudi huko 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 ndiko ulizaliwa huko.
Sasa Diana umekataa vitu za uchawi kwamba sio ukweli hukufanya.
Haya.
Sikufanya.
Hukufanya.
Ile kitu mimi nataka, sababu hao watu wamekataa, na mimi unajua huwa napenda kufanya vitu kuanika mambo wazi.
Huyo anti yake ale.
Na huyo shangazi ni mtu ambaye hapa atafika tu na kila kitu itaanikwa wazi. Na mimi nataka huyo shangazi afike, akuje, ile kila kitu yaanikwe wazi na watu waaibike.
Yes.
Exactly.
Kitui sio mbali unajua.
Na huyu atuambie kama mjui huyo shangazi.
Itabidi juu hata mimi simjui, hata mimi ningependa hiyo mambo ikuje ndio ikue wazi, nijue huyo shangazi nani na
Ujifanye
Utaona kama
nijue mtoto wangu kama anafanya hiyo mambo ya madawa.
tutaona
Utaona kama akifika hapa atakuwa anajifanya venye anajifanya saa hii.
vile anaongea hivi saizi.
Wacha aletwe.
Si wamesema ni dada yako, ni dada yako, wacha kujifanya.
Wacha aletwe. Wacha aletwe. Hujui damu yako?
Dada yangu ameolewa Karatina.
Hujui damu yako,
Hujui damu yako?
Nyeri, unasikia? Dada yangu ameolewa Karatina Nyeri.
kwenda huko. Huyo wa Kitui hujui,
Hujui damu yako?
Wewe.
Wacha tuone.
Akuje tumjue, mimi
hujui wa Kitui.
Wacha tuone.
sikuwa najua. Ndio nijue ukweli kama mtoto wangu
Sawa sawa
Wacha tuone.
ameenda kwa waganga ni mchawi ama si
Huyu ni kama anataka
sawa
mchawi.
kupima kama daktari ni wa kweli. Wewe ni kama unapima
sawa, ni
Wacha
daktari.
sawa.
amlete.
Ukweli mpaka nimjue kama ni ukweli.
Daktari, fanya mambo yako.
Mnaambia mambo hata sielewi mimi.
Ukianza kukula hapa nyasi usiambie daktari akusamee.
Hai.
Na ukiwa na huyu mjinga,
Daktari, daktari,
Wewe.
ukiwa na huyu
Mtoto wangu si mjinga, mtoto wangu ni
fanya mambo yako.
ni mjinga kushinda
mwerevu. Mtoto wangu si mjinga.
Mwerevu
Mtoto wangu si mjinga.
wote, ni mjinga kushinda kila mtu.
Ni kama unajaribu daktari wewe.
So kwa kitu yenye daktari amesema tunaelewana kwamba kesho anti Anania anakuja hapa.
Akuje.
Yes.
Akuje, hata ikiwezekana
Kwa sababu saa hizi.
Kila kitu itajulikana.
akuje saa hii.